Taarifa njema ni kwamba ile kamati ambayo inashughulika na waamuzi na makosa ambayo wanakuwa wanayafanya kwenye michezo mbalimbali, aizungumzia kamati ya waamuzi Tanzania. Na taarifa zilizopo ni kwamba moja kati ya waamuzi waliochezesha mchezo wa Yanga amefikishwa katika kamati hiyo. Sasa nitakufahamisha hapa ni maamuzi gani ambayo yamekwenda kuweza kufanyika au ni uamuzi gani ambao unatolewa kwa yeye. Na Yanga wamelalamika sana kuhusiana na matokeo, lakini pia kuhusiana na maamuzi ambayo yanaonekana kama kuweza kuwapa faida zaidi upande wa timu pinzani ambayo inakuwa inacheza na Yanga. Na hii imeanza kutengeneza kwamba watu wafikirie kuna hujuma zinazofanyika au waamuzi kuna kitu ambacho wanapewa ili mradi tu kuweza kuiharibia Yanga. Na hayo maoni yamekuwepo ni mengi sana kutoka kwa baadhi ya mashabiki kwamba wapo watu ambao wanatumika kwa ajili ya kuweza kuwanunua waamuzi ili tu Yanga kuweza kutolewa katika njia au waweze kuitoa kwenye reli. Sasa nitakufahamisha hapa. Karibu sana. Kama wewe ni mgeni na kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, nikwambie karibu. Hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania, lakini pia bila kusahau nje ya Tanzania. Kwa kusubscribe tu itakuwa ndio tiketi yako na zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Unaweza pia kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Sasa ninazo taarifa kuhusiana na mwamuzi aliyechezesha mchezo wa Yanga, na wengi walikuwa wanasubiria na walikuwa wanatamani kuweza kujua, je, ni uamuzi upi ambao umeweza kuweza kuchukuliwa dhidi ya mwamuzi huyo na makosa ambayo yaliweza kuweza kuonekana, lakini yeye aliashiria kwamba mpira uweze kuendelea. Mwamuzi Ludovic Chanzi ambaye alichezesha mchezo wa ligi kuu ya bara kati ya Mbeya City na Mbeya na Yanga uwanja wa Sokoine pale kwenye jiji la Mbeya, na mchezo huo pia ulikamilika kwa timu hizo kuweza kufungana bao 1-1. Jina lake ni miongoni mwa waamuzi ambao watajadiliwa na kamati ya waamuzi hivi karibuni ili kuweza kufanya tathmini ya kile ambacho aliweza kuweza kukifanya au yale ambayo aliweza kuyaamua katika mchezo huo ambao aliweza kuchezesha. Mwamuzi huyo ambaye ameonekana kulalamikiwa na wachezaji wa timu zote mbili kwa maana kwa kuyakubali mabao mawili ambayo yalikuwa na utata, na baada ya kumaliza mchezo wachezaji wa Yanga walionekana kumfuata tena, jambo lililofanya atoke chini ya walinzi, huku nahodha Lamine Moro alikuwa akiwatuliza wachezaji wenzake kwamba jamani, hebu tulieni, tufuate utaratibu na kanuni ambavyo zinaelekeza na haki itapatikana siku zote. Unaambiwa kwamba kama ipo ipo tu na huwezi kudhulumiwa haki yako ya msingi, kama ipo pia basi itakuwepo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kumekuwepo na hayo malalamiko, lakini hata kwa upande wa viongozi kuhusiana na maamuzi ambayo yamekuwa yakiweza kutolewa ama waamuzi ambao wamekuwa wakichezesha michezo hii wamekuwa wakilalamikiwa sana. Miongoni mwa mambo ambayo yalionekana kulalamikiwa ndani ya uwanja siku hiyo ya Sokoine kule ni pamoja na tukio la fair play la dakika 25. Mbeya City walikuwa kwenye umiliki wa mpira, ila mwamuzi alivyosimamisha mpira kwa kile alichodai kuwa kuna mchezaji wa Yanga amechezewa foul. Kwa hiyo hiyo pia na yenyewe ikaonekana kwamba maamuzi ambayo alikuwa akiyatoa wakati mwingine alikuwa hayaendani. Lakini dakika ya 67 Deus Kaseke baada ya kuingia akichukua nafasi ya Faridi Musa aliweza kubadili mchezo, na Kaseke alionekana kuchezewa rafu, lakini pia foul ndani ya 18 wakati Yanga alivyokuwa akicheza pale Mbeya, na ilikuwa ni dakika ya 77 ya mchezo huo pale Sokoine. Na tukio la mwamuzi pia ambalo alipeta na kuruhusu Mbeya City waendelee na mchezo ndani ya uwanja wa Sokoine, jambo ambalo lililalamikiwa sana na wachezaji hawa wa Yanga na kuonyesha kutokuridhishwa na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kutokea. Na bao la Kaseke katika klabu hiyo ya Yanga, kama unakumbuka pia Alifunga dakika 84 na likaonekana kuwa pia na utata kwa kuwa mchezaji mmoja wa Mbeya City alionekana akiokoa mpira ule kabla ya kuvuka mstari, tukio ambalo lilisababisha wachezaji wa Mbeya City nao kulalamikia na kipa namba 1 Haruni Mandanda alionyesha kadi ya njano au aliweza kuweza kuzawadiwa kadi ya njano. Kwa hiyo goli pia lile la Kaseke siku ile na lenyewe liliweza kuweza kuzungumziwa kwamba mwamuzi hakuona mpira ulikuwa haujaingia, haujavuka mstari, na unafahamu ili mpira iwe goli unapochezwa maana yake ni kwamba lazima uvuke mstari, sio kutikisa nyavu. Yaani kigezo cha kwanza ili goli lihesabiwe ni kwamba mstari umevuka ule mpira, umevuka ile line ya goli ambayo ipo pale katikati. Na ndio maana kwenye mataifa ya baadhi ya wenzetu wanatumia kitu kinaitwa goal line technology ili kuweza kuhakikisha kama tukio kama hili lenye utata basi wanaenda kuangalia, je, ni kweli mpira ule ulikuwa umevuka mstari au ulikuwa haujavuka. Na wanasema kama mpira utavuka nafikiri robo tatu, basi hilo linahesabiwa kuwa ni goli. Yaani mpira ukivuka ule mstari kwa robo tatu, maana yake ni kwamba kwa asilimia kubwa mpira unakuwa umewacha mstari kidogo. Na penati ambayo Yanga ilitolewa kwa Ludovic, ilitolewa na Ludovic dakika ya 90 badala ya Yasini Mustafa kufuatwa na mpira wakati akiruka ndani ya 18, lakini pia lililalamikiwa hilo na wachezaji wa Yanga na ilisababisha kadi ya njano kwa nahodha pia Lamine Moro. Penati hiyo ambayo ilifungwa na Pastor Atanasi aliweza kuweza kuifungia timu yake. Lakini mwenyekiti wa kamati ya maamuzi Tanzania Sudi Abdi Mohamed anasema kuwa hawezi kuzungumzia maamuzi ya kwenye mchezo huo wa Mbeya City na Yanga kwa kuwa ipo kwenye kamati swala hilo na linashughulikiwa tayari, au makosa hayo ambayo yaliweza kuweza kutendeka tayari yanashughulikiwa. Alinukuliwa hapa Sudi Abdi Mohamed, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, anasema hivi: ukitaka nizungumzie maamuzi ya mchezo wa Mbeya City na Yanga kwa sasa sitaweza kuzungumzia kwa kuwa ipo kamati maalum ambayo huwa inakaa kujadili masuala yanayohusu maamuzi. Kwa hiyo swala lipo huko, ikiwa nitasema nizungumzie jambo hilo ninaweza kuonekana ninamtetea ama kumkandamiza, hivyo hilo tuliachie kamati itafanya kazi yake. Ila kabla ya mzunguko wa pili kuanza, tulitoa mafunzo ya vitendo na nadharia kwa muda wa siku 5 ambapo tangia Januari 29 mwaka huu mpaka Februari 2 mwaka huu 2021 kwa waamuzi wa ligi kuu tuliwapeleka uwanjani na darasani na tuliwaambia wazingatie sheria na kuchezesha kwa umakini. Ndivyo ambavyo amenukuliwa huyo Bwana Abdi. Sasa wewe unasemaje? Je, mwamuzi huyu na yale ambayo aliweza kuweza kuyafanya, nini kifanyike? Maoni yako ni muhimu sana, yaandike alafu nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Tutakutana tena hapa baadaye.
Kwani shida nini?
Wape salamu.